Crew ya kipindi maarufu cha umbea cha Clouds TV Shilawadu ambacho kinaongozwa na Soudy Brown pamoja na Qwisa imedaiwa kujikuta katika wakati mgumu na kushushiwa kipigo, na anayedaiwa kufanya hivyo ni dansa wa Diamond Platnumz Mose Iyobo. Taarifa kutoka mtandaoni zinadai kwamba Soudy Brown, Qwisa pamoja na crew nzima walikwenda katika duka la Aunty Ezekiel ambalo lipo Kinondoni, ambalo ndio linauza pombe mbalimbali, kwenda kumhoji Aunty Ezekiel kwa kile ambacho kimetokea wiki hii, kurushiana matusi pamoja na tunda, na kisa na mkasa ikiwa ni pombe aina ya Bel Air ambayo ina gharama shilingi 100,000. Wafahamu hiyo story na tulisimulia vizuri. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba Shilawadu wamekuwa mstari wa mbele sana kutafuta exclusive ya matukio kama haya. So walienda usiku kwa ajili ya kwenda kumongea na Aunty Ezekiel ili kupata details za hiki ambacho kimeendelea, lakini inadaiwa kwamba walimkuta Mose Iyobo na Mose Iyobo akawa amemind vibaya sana na akawapiga sana. Hivyo ndivyo imedaiwa, na wao vile vile wameripoti tukio hili na wameliandika katika Instagram kwa kusema, kazi yetu ina changamoto kubwa sana. Asilimia kubwa ya mastaa wanatuunga mkono kwa kufanya maamuzi wanayotaka kulingana na moods wanazokuwa nazo tunapowafuata bila kutudhuru. Usiku wa leo wakati tukiwa kazini tumenusurika kumwagwa damu na mtu tuliyemfuata kumwomba kufanya naye mahojiano. Kati yetu kuna walioumia viuno, mikono na etc. Kuna uharibifu wa vifaa vyetu vya kazi umetokea pia. Wenzetu wanaendelea na matibabu. Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote, na hili nalo litapita. Bado tuna wasiwasi tu kama mhusika ataendelea kututafuta usiku huu kwa ajili ya kutudhuru zaidi. Tunasikitishwa sana na matumizi makubwa ya nguvu dhidi yetu sisi wanyonge wa Shilawadu. Kuna watu watasema Shilawadu wamezidi na kusahau kuwa sisi ni wanahabari kama wanahabari wengine, na kupata habari ni haki ya kila mwananchi kama ilivyo haki nyingine yoyote ile. Kifungu cha 18 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano 1977 na hatimaye kufanyiwa marekebisho mwaka 2005 inampa haki mtu uhuru wa kujieleza na kutoa mawazo, uhuru wa kutafuta habari, kupata habari na kueneza habari bila kujali mipaka. Pia sheria hiyo inampa haki pia ya mtu kuwasiliana bila kubugudhiwa na mawasiliano hayo na kufahamishwa wakati wowote masuala yote muhimu yahusuyo maendeleo yake na yahusuyo jamii yake kwa ujumla. Na mhojiwa ana haki ya kukataa kufanya mahojiano hayo au kukataa maudhui hayo yasiruke hewani kwa sababu jinsi yanavyokusanywa sio live. Panapo majaliwa tukutane Ijumaa hii kwenye Shilawadu saa 3 kamili usiku. Imeandikwa na mtayarishaji wa kipindi cha Shilawadu Benedict Noel. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea, na mhusika ambaye anatajwa hapa amedaiwa kwamba ni Mose Iyobo ambaye amewashushia timbwili crew nzima ya Shilawadu. Okay, lakini tusubiri kama Soudy Brown, Qwisa pamoja na crew nzima wataipeleka mbali zaidi hii kwa maana ya kumshtaki kwa hiki ambacho amefanyiwa, na hapo ndipo sasa mamlaka zinazohusika na mambo ya sheria yataingia ndani. Like, subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.